Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 12 na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni matukio ya kufunga historia ya dunia, ikiwa ni katika wiki ya Juni 15 hadi Juni 21. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutampisha Mwalimu George aweze kutubariki kwa ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu aishiye mahali pa juu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Mungu mwema ambaye apendaye viumbe vyake, ni asante kwa kutupatia fursa hii kuweza kujadilia neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kuwa mwongozi wetu na aweze kutupa usikivu mwema, tuweze kukuona katika maisha yetu, tuweze kukubali kama Bwana na Mwokozi wetu. Tunaomba haya machache tukiwa tunaamini kwamba unatusikiza, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amina.
Amina.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Mithali sura ni ya 23 aya ni ya 23, nayo inasema hivi: inunue kweli wala usiiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu. Mwalimu, wiki jana tulikuwa tukiangazia mada nzito, na wiki hii bado mada ambayo tuko nayo ni mada nzito. Matukio ya kufunga historia ya dunia. Mwalimu, sijui ni matukio gani haya?
Katika kufunga historia ya ulimwengu huu, kuna watu wamekuwa na wazo tofauti.
Naam.
Najua wakati wa mwaka 2000 watu walikuwa nafikiri dunia imekwisha, kwa sababu unaona kompyuta ikiwa itakuwa haitafanya kazi, basi dunia itakuwa umefikia mwisho. Kuna wengine ambao wamekuwa nafikiria ni kwa ajili ya vita vya hawa nchi ambazo zenye nguvu, Amerikani, Waurusi, wa Korea na nini na nini. Mara tunafikiria pengine Waisraeli na Hamas na nini.
Na Hamas. Naam.
Haya yote yanatendeka. Kwa hivyo mara nyingi tunafikiria kwamba inaonekana mwisho wa dunia unafanya nini?
Unakaribia Naam.
Unakaribia. Yeah, lakini hasa kabisa lesoni yetu inatuambia kwamba kuisha kwa kumalizika kwa ulimwengu utakuja kwa wakati ambapo mwana wa Adamu atakuwa amefanya nini? Atakuwa amerudi.
Kwa hivyo kuna dhana nyingi sana ambazo zinaelezea historia ya dunia kufungwa. Lakini lazima tuweze kuenda kwa maandiko ili tuweze kujua, je, ni matukio gani ambayo unaleta historia ya ulimwengu kuweza kufungwa, mwalimu. Kwa hivyo ni yule tu pekee ambaye atakuwa ameinunua kweli, ambaye ataweza kuwa na uhakika ama ataweza kupata hekima ya kuweza kuwa na ufahamu wa matukio ya kufunga historia ya ulimwengu huu.
Katika haya yote ambayo yanatendeka ama mawazo yote ambayo binadamu wanayo, ama tukiweza kusikiza kwenye magazetini ama kwenye runinga, vitu hivi vyote vinatendeka na watu wanadhania ya kwamba hivyo ndio vile ulimwengu utafanya nini, utakuja kuisha.
Naam.
Wengine wanasema ni kwa sababu ya, wanasema nuclear, ya kwamba pengine mtu mmoja atakaye bonyeza
Kidude Naam.
kidude ya nuclear, basi ulimwengu utakuwa. Na ndio kwa sababu mara nyingi watu wengine wanafikiria tuanze kutafuta makazi huko kwenye Mars na hizo sehemu tofauti tofauti ambao sio hapa duniani. Lakini msema kweli ni neno la Mungu. Na ndio kwa sababu fungu ambalo tumeweza kusoma, mwalimu ametusomea hapa, kitabu cha Methali 22, 23 fungu la 23 ambayo inasema kwamba fanya nini?
Uinunue kweli wala usiuze.
Inunue kweli wala usifanye nini? Usiweze kuiuza. Na basi sasa fungu hilo ndio sasa litaweza kutufungulia mengi ambayo yapi ambayo tutaweza kuyajua kupitia kwa neno la Mungu.
Na mwalimu, kuna dhoruba inakuja yenye ghadhabu isiyozuilika. Na ni wale pekee ambao watakuwa wamesalimisha roho zao kwa Yesu, ambao Yesu ataweza kuwavusha Salama. Mwalimu, tunaona mambo mengi ambayo yanatokea katika ulimwengu huu ambayo yanadhihirisha kwamba kwa hakika dunia hii inalewalewa, inawayawaya, na kama mlevi itaanguka wakati wowote mwalimu.
Wakati wowote.
Kwa hivyo lazima tuweze kujua, je, neno la Mungu linatuambia nini kuhusiana na kufungwa kwa historia ya dunia. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ina mada inayosema uaminifu kwa Mungu na neno lake. Tumesoma katika kitabu ni cha Mithali sura ni ya 23 aya ni ya 23 ambayo imesema hivi, imesema inunue kweli wala usiiuze, na hekima na mafundisho na ufahamu. Kuna vitu vinne ambavyo ninaviona hapa mwalimu. Kitu cha kwanza ninaona ni kweli, ninaona hekima, ninaona mafundisho na ninaona ufahamu. Kwa hivyo hivi vitu vyote vinaenda sako kwa bako mwalimu. Kwa sababu ukweli unaweza kukufanya, unaweza kukuweka huru mwalimu. Na ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 17:17 inasema watakase kwa kweli, neno lako ndiyo kweli mwalimu.
17 wasema ndi kweli.
Kwa hivyo tunaona neno la Mungu ndilo ambalo linatutakasa. Kwa hivyo wale ambao watakuwa wametakasika ni wale tu ambao watakuwa wanalitenda ama wanalifanya neno la Mungu.
Wewe kama mtu binafsi unaitafuta kweli ama haijalishi kama kuna ukweli ama uongo, bora unaishi? Sijui kama unanielewa. Unajua, kwa mfano tuko na wanasiasa.
Naam.
Wanasiasa wanakuja wakitafuta kura kutoka kwako, na wanapokutafuta kura watakuagiza ya kwamba ukinichagua nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi, nitawaletea barabara, niweze kuwawekea barabara, nitawawekea mashule, nitawatengenezea hospitali, nitafanya hivi na vile na vile. Wengi wetu tunaposikia haya yote, basi tunaanza basi ndio huyu ndio anayefanya nini, anayetosha, alafu kisha nampatia kura zangu, kwa sababu yale ambayo anayosema ni yale ambayo yananiingia. Nimekuwa natamani miaka mingi tuweze kuwa na mabarabara kama nchi zingine ama kama sehemu zingine, ama tuwe na mashule ama tukuwe na maorofa na nyumba za orofa na nini na nini, hivyo vitu vyote. Kwa hivyo huyu anatuambia vitu ambavyo tumekuwa tunatamani. Kuna mwingine ambaye atakuja anasema ya kwamba mimi sina uwezo wa kupatia haya yote ambayo yule mwingine anasema, mimi nitakuja niweze kuwakilisha kwenye bunge, alafu ikiwa serikali ina hela basi tutafanya hivi na hivi na hivi. Sidhani watu wengi hawapendi mtu ambaye anazungumza hivyo. Wanataka mtu ambaye anawaambia kwamba niko na uwezo. Kwa hivyo wewe ungependa uwe unadanganywa, upeane kura, na unajua hali huyu mtu anataka nimpatie kura ndiyo hata yeye aweze kupata riziki ya kusaidia familia yake, lakini lazima atumie uongo fulani ili kuweza kupata nini? Kuweza kupata kura zako. Kwa hivyo wewe kama binadamu, hiyo nimetoa ni kama mfano, lakini katika maisha yetu kuna wale ambao wanafurahi wanapodanganywa, kwa sababu mtu ambaye anadanganya mdomo wake ni mtamu na ungependa kusikia yule ambaye anazungumza nini, mambo matamu. Lakini katika ile kuweza, kama ni mtu ambaye unatafuta ukweli, hata ingawa mdomo wako ni mtamu, lakini hayo maneno ambayo unayosema ama yule anayosema ni yale ambayo ni ya kweli ama rongo. Na ndiyo sababu unapata ya kwamba shetani alipokuja pale Edeni na akaweza kumdanganya Hawa, akamwambia kwamba hakika hautakufa. Alitumia ujanja fulani ya kuweza kumfanya Hawa aweze kuangalia lile tunda akaweza kutamani. Unaona? Kwa hivyo ikiwa ni mtu ambaye anatafuta ukweli, basi tuweze kutafuta ukweli kutoka kwa msema kweli.
Mwalimu, wiki jana tuliweza kuangazia kwamba mbinu ambayo shetani anatumia ni udanganyifu. Na kama vile ambavyo umesema, shetani aliweza kuwakokota theluji ya malaika mbinguni akitumia Uongo. Vile vile shetani anatumia udanganyifu kuweza kumwangusha Hawa na Adamu. Na vile vile hata saizi shetani bado anazidi kutumia udanganyifu. Na udanganyifu ni ishara kwamba tuko katika kipindi cha lala salama. Kwa hivyo wiki jana tulisema shetani iwapo hata kudanganya ama iwapo hautaingia katika mtego wa shetani, inafika mahali ambapo atakushurutisha kuweza kumchagua yeye. Na kwa hivyo kuna mambo mawili hapa, ni tumchague Mungu ama tumchague shetani. Tunajua shetani anajaribu kuzuia mwangaza usije ukatumulikia, kwa sababu anajua mwangaza ukitumulikia tutakuwa tunajua ubaya wa giza.
Tunajua ukweli.
Na kwa hivyo anajaribu kuzuia kwa jambo lolote lile kuhakikisha kwamba nuru ya Bwana haituzukii. Lakini Mungu hajatuacha hivyo. Ametutumia Roho Mtakatifu ambaye kwa wale ambao wanamkubali anakuwa ni kiongozi salama, anawaongoza.
Hebu tuweze kusoma kitabu cha Yohana 14 fungu la 6.
Kitabu ni cha Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sijui kama ushawahi kujiuliza ni kwa nini Yesu anasema hivi ya kwamba yeye ndio nani? Yeye ndio njia, na yeye ndio kweli na ndio uzima.
Yeye ndiyo kweli na uzima.
Nikirudi nyuma kidogo. Hebu jiulize ni kwa nini uko kwenye dunia hii? Uliumbwa ama ulijitokeza kiwewe binafsi?
Ama wewe ni wanasema ni mlipuko wa ghafla.
Ama wewe ni mlipuko wa ghafla.
Naam.
Swali hilo nauliza kwa sababu ikiwa unaamini ya kwamba uliumbwa, basi utaweza kujua ni nani huyo aliyeniumba. Na ikiwa aliniumba, anahitaji nini kutoka kwangu? Mtu ambaye amekuumba ni mtu ambaye amekupatia uzima, kwa sababu ndio sababu uko hai nami niko hai, na sote tuko hai kwa sababu ya uwezo wake. Na ikiwa huyo ambaye aliyeniumba ndiye anayenilisha, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba ikiwa ndege wa angani hawafanyi nini? Hawalimi, lakini wanafanya nini? Wanakula na wanaishi. Wanyama porini vile vile. Na wewe mtu ambaye Mungu aliumba kwa mfano wake, je?
Naam.
Na ndio sababu unaona ikiwa Mungu huyu ambaye aliyekuumba ndiye anayekulisha, anakupatia yale yote ambayo unayohitaji, kwa nini usiweze kwenda kwake ili uweze kupata ukweli ikiwa kuna shida lolote ambalo unalo? Ningependa kuongezea mtoto anapokuwa mzazi wake, kwa nini anamwamini mzazi wake? Mtu yeyote akimwambia kwamba hey, hii sio kweli, atasema hapana. Yale ambayo mzazi wake aliyemwambia ndio kweli. Atakwambia kwamba hapana, baba yangu alisema hivi ama mama yangu alisema hivi. Kwa nini? Kwa sababu amemwamini yule ambaye anayemulisha. Na ndio sababu sasa sisi kama binadamu, ikiwa Mungu anatutendea haya yote, kwa nini tusiweze kutafuta ukweli? Jinsi ambavyo fungu ambalo tumeweza kusoma katika Mithali 23 fungu la 23 linasema ya kwamba inunue ukweli wala usifanye nini?
Kweli, Usiuze.
Na ikiwa ukweli wenyewe uko kwa huyu ambaye aliyekuumba, ambaye anayekulisha, ambaye anaangalia masilahi yako yote, kwa nini tena uweze kuuza ukweli ambayo yeye mwenyewe ameweka pale, ambayo yeye mwenyewe amekuangazia?
Na mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Petero wa pili sura ni ya kwanza aya ni ya 19 inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mwalimu, kwa hivyo tunaona unabii ni taa ambayo inatumulikia. Na inatumulikia ikitupeleka wapi?
Inatumulikia.
Ukisoma mwisho inasema ing'aayo mahali penye giza, mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Kwa hivyo unabii unataka utuangazie mpaka kutakapopambazuka na nyota ya alfajiri iweze kuzuka mioyoni mwetu, ambaye tunafahamu nyota ya alfajiri ni Yesu Kristo.
Amina. Pambazuka. Amina.
Kwa hivyo unabii unatupeleka kwa Yesu.
Yes.
Na licha ya kuwa unabii unatupeleka kwa Yesu, unatueleza majira vile ambavyo ukaribu ambao tunakaribia katika historia ya dunia kufungwa mwalimu. Ukisoma pia katika kitabu ni cha Zaburi 119 105 inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu mwalimu.
Nishaya ya miguu yangu.
Ni kumaanisha kwamba neno la Mungu linatuangazia na linafukuza giza.
Giza.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba giza ikitoweka tunaweza kuona vizuri. Kwa hivyo hatutajikwaa katika safari mwalimu. Kwa hivyo la kufanya ni kuweza kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema. Na vile ambavyo tu tunaweza kuwa imara ni kwamba ni wale tu ambao wameimarisha akili zao kwa ukweli wa Biblia watakaosimama na kushinda katika pambano kuu la mwisho. Kwa kila roho kutakuja mtihani wa kujihoji, je, ni mtii Mungu kuliko wanadamu? Saa ya uamuzi imewadia hata sasa. Je, miguu yetu imesimikwa juu ya mwamba na neno la Mungu lisilobadilika? Je, tuko tayari kusimama imara kutetea amri 10 za Mungu na imani yetu? Mwalimu, haya yote ni mambo ambayo tunayaona kwenye upeo wa jicho.
Amina.
Ni mambo ambayo yanatokea hata sasa, yashaanza mwalimu.
Amina.
Kwa hivyo la kufanya ni kuweza kulizamia neno la Mungu ili tusije tukatikiswa ama tukayumbishwa yumbishwa na upepo ambao unavuma hata sasa.
Amina. Amina.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ni kutiwa muhuri kwa ajili ya mbingu. Mwalimu, unafikiria mbona watu watiwe muhuri? Na je, muhuri unatiwa kivipi?
Mungu mwenyewe jinsi alivyotuumba anatujua kila mmoja wetu, matendo yetu jinsi yalivyo, na kwa hivyo anaendelea kuweka nini? Kuweka muhuri kwa wale ambao ni wake. Na ndiyo kwa sababu tukizungumzia muhuri, kuonyesha muhuri mara nyingi ni kitu ambayo umehakikisha ya kwamba ni chako. Wazungu wanasema either saa zingine tunazungumzia rubber stamp ama seal.
Kwa hivyo wanasema ni nembo ya hati. Unasema kile kitu ni changu, yani kinakutambulisha wewe.
Ni changu. Kwa hivyo inapokuwa wakati tunaenda mashuleni, ukitoka ukimaliza, unapohitimu, basi siku hiyo ambayo unayohitimu kuna wanaita certificate, wanasema certificate ama diploma.
Naam. Naam.
Unapohitimu basi unapewa ile diploma ambayo imewekwa nini? Imewekwa muhuri ya kuonyesha kwamba huyu alipitia ile amehitimu.
Amehitimu. Naam.
Umepitia yale masomo yote ambayo shule ilikuwa inapeana na ukapita, na kwa hivyo hii ni kutambulisha ya kwamba umepitia mkononi mwetu.
Naam.
Hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kufanya nini?
Kupinga.
Ataweza kupinga.
Naam.
Na ndio kitu ambacho sasa tunasema ya kwamba hata sisi kama binadamu tunajua kwamba tuliumbwa na aliyetuumba, na hasa kabisa tunajua kwamba hata ingawa Mungu alituumba, kuna mchochezi fulani ama kuna mtu ambaye alikuja na uongo ambaye ni mwovu shetani, ambaye mara nyingi analeta anatukorofisha ama anatuletea uongo Ili tusiweze kumwabudu yule ambaye aliyetuumba. Na kwa hivyo kuna wale ambao wamekubali yale uongo ambayo mwovu shetani anafanya nini? Ama udanganyifu ambao mwovu shetani amekuwa nayo. Kwa hivyo sasa katika haya yote yanapotendeka, kwa sababu huku kuna Mungu na huku kuna shetani, nasi pia vile vile kuna wale ambao wamekubali kumtumikia Mungu na kuna wale ambao wamekubali kumtumikia mwovu shetani. Na kwa hivyo ikiwa kuna na wote tumechanganyikana, kwa hivyo kuweza kujua ni nani ambaye yuko upande wa Mungu na nani ambaye yuko kwenye mwovu shetani bado hakujulikani, lakini Mungu anajua moyo wangu, anajua moyo wako, anajua kila mmoja, ambapo wakati ambapo anaweka muhuri, yeye mwenyewe anaweza kuwatambua. Na ndio kwa sababu tukisoma kuna mfano mmoja ambao Yesu alipeana ya kwamba kuna mkulima mmoja ambaye alienda na pamoja na wafanyikazi wake, wakaenda wakapanda nini? Wakapanda ngano. Lakini sasa ngano walipomea, baadaye hawa wafanyikazi wakuja kumwambia, na si nafikiri tulipanda ngano, imekuwaje ya kwamba ndani ya ngano kuna magugu? Ne? Basi huyu mkulima akasema, ni kwa sababu ya nani? Ya yule ambaye ni adui. Adui amekuja usiku wakati tulikuwa napanda na akafanya nini? Akapanda magugu. Alafu wana akamwambia, lakini si tuende tukayatoe magugu. Sema la hasha, msiende, kwa sababu wakati mtaenda kutoa magugu basi mtaweza kufanya nini? Mtaweza kutoa hata ngano. Kwa hivyo wacha waweze kuwa pamoja mpaka wakati ambapo wakati ukifika ndipo sasa tuweza kutambua magugu na ngano. Na kwa hivyo hii ndio kitu ambacho kinachofanyika wakati huu. Mungu bado anaweza kuweka muhuri wale watu ambao ni wake. Sisi sote tunaendelea kuishi, lakini wakati huu bado Mungu anaendelea kufanya nini? Kuweka muhuri wale ambao ni wake.
Na tunajua vema kwamba Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatuthibitisha katika ukweli wa Mungu. Ukisoma katika kitabu ni cha Waefeso sura ni ya 4 aya ni ya 30 inasema, wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anatutia muhuri mpaka siku ya ukombozi. Kwa hivyo tumeona ni kudhibitika kwa neno la Mungu, lakini ni Roho Mtakatifu ambaye anatuthibitisha, mwalimu. Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Isaya 8:16 inasema, ufunge huo ushuhuda ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Kwa hivyo ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Sheria, mwalimu, nilitaka uweze kuliona hilo sheria. Alafu ukienda katika kitabu ni cha Kutoka sura ni ya 20 aya ni ya 8 hadi 11, kuna pale sheria ya Mungu ambayo ina vigezo tatu ambavyo vinaelezea muhuri kwa kina, mwalimu. Ukisoma katika kitabu ni cha Kutoka 28 nasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Kwa hivyo inamtambulisha Bwana.
Bwana.
Cheo chake ni Bwana. Alafu siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaliona pale ni jina lake mwenye muhuri, na tumeona ni Bwana. Alafu jambo la pili tunaona ni cheo chake ambaye ni aliyefanya, ni muumbaji, alifanya mbingu na nchi. Alafu jambo la tatu ni eneo lake ambalo ni mbingu na nchi, mwalimu. Muhuri wakati mwingine huitwa ishara katika Biblia, ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 4:11. Na tunaona muhuri wa Mungu, mwalimu, unawekwa kwenye kipaji cha uso. Pengine kwa kifupi, mbona Muhuri wa Mungu uweze kuwekwa kwa kipaji cha uso, ukizingatia kitabu ni cha Ufunuo 7:1 na 2.
Nitasoma. Baada ya haya nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mtu, wala juu ya mti wowote.
Mwalimu, soma 3.
3 linasema, akasema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Na mwalimu, kwa hivyo tunaona muhuri wa Mungu unawekwa kwenye vipaji vya nyuso zao. Vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 14 inasema 14:1, kisha nikaona natazama huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hivyo tunaona kwenye vipaji vya nyuso zao kuna jina la Mungu ambalo lilikuwa limeandikwa pale, na tunajua jina la Mungu linaashiria tabia ya Mungu. Kwa hivyo ni wale pekee ambao watakuwa na tabia ya Mungu, ni wale ambao pekee Roho Mtakatifu atakuwa amethibitisha, ambao watakuwa na tabia, watakuwa wakiakisi tabia ya Mungu. Na vile vile tunajua mwalimu kwamba kwenye kipaji cha uso hapa ndiko ambako kuna ubongo, ambapo tunafanyia uchaguzi wetu mwalimu. Wanasema the frontal lobe, pale ambapo uchaguzi unafanyika katika akili ya mwanadamu.
The frontal lobe.
Kwa hivyo kwenye kipaji cha uso, kwa sababu kuna uchaguzi ambao tunafaa kufanya, na ni wale pekee ambao watakuwa wamemkubali Yesu ndio pekee watakuwa na jina la Baba na la Mwana Kondoo ambalo limeandikwa kwenye vipaji vya nyuso zao.
Vya nyuso zao.
Na vile vile ukisoma unapata kwamba wale ambao watakuwa na alama ya mnyama watakuwa wamewekwa, wale ambao watakuwa na alama ya mnyama watakuwa wamewekwa muhuri katika vipaji vya nyuso na mkono.
Vipaji. Yeah.
Pengine mbona vipaji vya uso na mkono mwalimu? Tumelizungumzia vipaji ni kwa sababu ya uamuzi ambao tunafaa kufanya. Je, kwa mkono mbona?
Kwa mkono.
Naam.
Kwa mkono ni linamaanisha kazi.
Naam.
Ikiwa unajua kazi mara nyingi tunaifanya kwa mikono yetu.
Naam.
Na kwa hivyo ikiwa utakuwa unawekwa muhuri kwenye mkono, kuonyesha kwamba katika, yani wewe sio mtu ambaye pengine unajua tu, bali hata kwenye matendo. Unasema ya kwamba ili mtu aweze kuonyesha ya kwamba anaamini kitu fulani, basi lazima kuonekane nini? Matendo. Na katika matendo ni mikono ambayo yanayodhihirisha ya kwamba huyu amefanya kitu fulani, kwa hivyo anaamini kitu fulani. Kwa hivyo hata tunaposoma ni asante kwa kuweza kupatia fungu hilo. Amri ya 4 ambayo Mungu aliyoitoa ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uweze kufanya nini? Uweze kuitakasa. Siku sita fanya kazi, uweze kutenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni siku ya nani? Ya Bwana Mungu wako.
Sabato ya
Kwa hivyo siku hiyo hatupaswi, ukiendelea kusoma ya kwamba usiweze kufanya kazi wewe wala mtumishi wako wala mtoto wako ama nani nani nani. Kwa hivyo hivi vitu vyote ni katika kazi ya mikono yetu, usiweze kufanya kazi hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo unapofanya kazi, mikono yako ndiyo yanayodhihirisha kwamba wewe unafanya kitu fulani ama unafanya kitu fulani. Kwa hivyo ikiwa tunaambiwa kwamba siku hiyo ni siku ya kuweza kupumzika, ni siku ambayo ni ya Mungu, tuweze kuweza kutumia siku hiyo kuweza kupumzika na kuweza kuabudu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo.
Mwalimu, kwa lugha nyingine ni kwamba tuweze kuwa na imani ambayo inafanya kazi. Kwa sababu iwapo utakuwa na imani ambayo ni gushi, haifanyi kazi, itakuwa ni bure. Matendo yetu, imani yetu iweze kuambatana na matendo, mwalimu. Naam. Natumai kutiwa muhuri kwa ajili ya mbingu ni mambo ambayo yanaendelea hata sasa. Mwalimu, tuenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne. Je, tunamwabudu nani mwalimu? Tunamwabudu nani?
Sasa hilo ndio swali ambalo yatupasa kila mtu aweze kujiuliza. Ni naye unayemwabudu? Na yule ambaye unayemwabudu ni yule ambaye unayemwamini. Na jinsi ambavyo tumesema hapo awali ni kuweza kujua ni nani ambaye anayekupatia ukweli. Unataka kuweza kuwa mtu ambaye unataka kumwamini yule ambaye anayekuambia ukweli, ama unataka kumwamini yule ambaye anakupatia uongo? Basi kama ni uongo unataka, basi ndio hiyo utaweza kumwamini, utaweza kumwabudu. Ikiwa unataka mtu ambaye anakuambia ukweli, ambaye amekudhihirishia kupitia kwa njia nyingi ya kwamba ni yeye ndiye aliyekuumba, ni yeye ndiye anayekuweka hapo ulimwenguni, ni yeye ndiye anakupatia yale yote ambayo unayohitaji, na hata isitoshe yeye ambaye aliyekuja kukukomboa kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo, basi huyo ndio mtu ambaye ungeweza kufanya nini? Kuweza kumwabudu.
Mwalimu, na kama vile ambavyo tumekuwa tukisisitiza, ukisoma ujumbe wa malaika watatu katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 14 aya ni ya 7 inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo
tunaambiwa tuweze kumwabudu yule.
Kwa hivyo tunamcha, inasema tuweze kumcha Bwana na
kumtukuza.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu imekuja. Kwa hivyo tuweze kumcha Bwana na kumtukuza kwa sababu saa ya hukumu imefika. Na kitu ambacho kinachochea hii mwalimu, kama vile ambavyo tumekuwa tukisema, ni kwa sababu yeye ni muumbaji. Ukisoma vile vile katika kitabu ni cha Ufunuo 4:11 inasisitiza hoja kwamba Mungu ndiye pekee ana uwezo wa kuumba. Shetani hawezi akaumba mwalimu. 9 nayo inasema na mwingine malaika 8 inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ulio mkubwa. Alafu 9 inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Kwa hivyo mwalimu, hili ni onyo ambalo tunapatiwa. Na ni mtu ambaye anakupenda mwalimu. Unajua kama mtu anakupenda anakupatia maonyo, anakuambia njia ambayo unakwenda si salama.
Sio salama.
Na kwa hivyo tunaona onyo ni kwa sababu ya upendo ambao Mungu ako nao kwa sisi. Hataki mtu hata mmoja aweze kupotea. Ndiposa anatuambia usije ukafuata njia hii, kwa sababu ukifuata njia hii kuna mambo ambayo yatakusibu. Kwa hivyo anakupa ushauri, fuata njia hii, kwa sababu ukifuata njia hii utakuwa katika njia salama mwalimu.
Amina.
Kwa hivyo tunamcha Bwana kwa sababu yeye ni muumbaji mwalimu. Sijui kama utaweza kutupatia kwa ufupi kitu kingine ambacho ulisoma katika siku ya Jumanne.
Nafikiri tena kuweza kuongezea.
Naam.
Tuweze kujua kwamba Mungu ambaye aliyeumba mbingu na nchi amefanya vyote kuweza kudhihirika kwetu kwa njia mbalimbali. Na kwa hivyo swali tunapoulizwa kwamba ni naye ni unayemwabudu, ni kitu ambacho sasa kimewachwa kwako na kwangu tuweze kujua msimamo wetu uko wapi. Hakuna mtu ambaye ataweza kusema ya kwamba mimi sikuweza kujua ukweli ama we Mungu hukuweza kunionyesha. Kwa hivyo kuna njia nyingi ambayo Mungu ameweza kudhihirisha kwetu ya kwamba yeye yuko hai, Na yeye ndiye aliyeumba. Na kwa hivyo ikiwa yeye ndiye aliyeumba na umetambua ya kwamba yeye ndiye yale ambaye ameweza kutenda, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutenda maajabu ambaye aliyofanya. Hata ingawa mara nyingi kwenye mashule tunafundisha kwamba tulijitokeza tu kutoka kwa wanyama, binadamu akawa sijui tumemaliza sijui miaka milioni ngapi ngapi. Haya yote ya kwamba elimu hii ambayo ninapata ya kidunia ni tunaweza kujua kwamba hakuna msingi ama hakuna ukweli ndani yake ambayo inadhihirika waziwazi, lakini hakuna yeyote ambaye ataweza kusimama na kuweza kukanusha yale ambayo ulimwengu unayofundisha, kwa sababu ulimwengu haufundishi kwamba kuna Mungu, lakini Biblia inatuambia kwamba kuna Mungu na ametuonyesha waziwazi ya kwamba ni yeye ndiye aliyeumba. Kwa kweli ukiangalia hakuna mtu ambaye ashawahi kuumba binadamu, hakuna hata mtu ambaye ashawahi hata kuumba hata mdudu. Hatuwezi kuwaumba, hatujui jinsi wanavyoumbwa. Hata shetani mwenyewe hawezi umba chochote. Na ndio sababu hata wakati ambapo Mungu alipokuwa anaumba, malaika walikuwa pale wanaona. Ndio kwa sababu ukisoma kitabu cha Ayubu 38 ya kwamba Mungu alipoumba ulimwengu, malaika walifanya nini? Walitoka na wimbo. Uumbaji ulikuwa pale. Shetani alikuwa anaona haya, lakini hana uwezo. Na ndio kwa sababu alikuwa anaona kwamba kwa sababu ya ukubwa wake, kwa nini Mungu hakuweza kumhusisha? Na ndio sababu amekuja na haya mauongo yote ya kwamba hakuna Mungu. Na kwa hivyo ni uamuzi wako na ni uamuzi wangu ili kuweza kuona ukweli uko wapi, na ikiwa umeweza kupata ukweli, usiweze kuuza, bali uweze kusimama katika ule ukweli ukijua kwamba mwisho wa ulimwengu unakaribia. Watu wa Mungu wanawekwa muhuri. Na kwa hivyo ni nani unayetaka kumwabudu?
Iwapo utasema Mungu ndio muumbaji wako ama Mungu ndio ambaye unamsikiza, itajidhihirisha na matendo ambayo inahusiana pia na kuzishika zile amri 10 za Mungu mwalimu.
Katika matendo zile amri. Amina.
Na unapozishika amri 10 za Mungu, kuna amri ya 4 ambayo imekataliwa, ambayo ni ndani ya zile amri 10 mwalimu. Lakini watu wanatupa zile 10 kwa sababu ya moja. Wako na shida tu na moja.
Moja.
Ile moja ikiweza kung'olewa pale, basi zile zingine wanazikumbatia. Lakini pale ambapo unaleta ile moja ambayo inamtambulisha Mungu ni nani, ambayo ina muhuri wa Mungu, watu wameikataa. Na kumbuka hii ndio ambayo imeandikwa, ikumbuke siku ya Sabato mwalimu.
Siku ya Sabato uweze kuitakasa.
Siku ya Jumatano ni mvua za vuli na masika mwalimu. Katika kitabu cha Yoeli 2:21 na 24, Matendo ya Mitume 1:4, 41, 47. Mwalimu, tunajua kuna wakati ambapo kungekuwa na mvua za vuli na masika. Je, tunaweza kujifunza nini kutokana na umwagikaji ama kumwagiwa Roho Mtakatifu? Je, Roho Mtakatifu kazi yake ni gani mwalimu?
Kwanza kuna mvua mvuli na kuna mvua masika.
Na mwalimu,
Nafikiri wakulima wanaelewa vizuri kwa sababu wanapo tayarisha mashamba, wanatayarisha mashamba wakijua kwamba karibuni kutakuwa na mvua, na hiyo mvua inapoanza kunyesha basi ni wakati wa kuweza kufanya nini? Wa kuweza kupanda.
kupanda.
Halafu mkulima anapopanda basi baadaye atakuja kuweza kupalilia. Halafu kuna wakati ambapo ikifika anajua kwamba sasa mazao yako karibu. Wakati huo kuna mvua ambayo unaonyesha ambayo inaitwa mvua masika. Kwa hivyo kuna mvua ya mvuli na kuna masika.
Naam.
Na vivyo hivyo hata sisi katika safari yetu ya kwenda mbinguni kuna mvua hii ya mvuli na kuna mvua ya masika, ambapo wakati huu ambapo unapo sikia neno, unajua kwamba Mungu ameweza kutupatia Roho yake Mtakatifu, na Roho yake Mtakatifu anaweza kututayarisha tuweze kukua katika neno lake, tuweze kuwa na msingi Kama vile mmea anavyoendelea kuwa, anahitaji ile mvua ya mvuli ili aweze kuwa. Alafu wakati ambapo yuko tayari, tunaambiwa kwamba kuna mvua ya masika ambayo ndio sasa tena wakati ambapo Roho Mtakatifu atakuwa anamwagwa kwa wingi ili kuweza kutayarisha mavuno.
Mwalimu, kwa hivyo hizi ni aina mbili za mvua ambazo zina kazi tofauti mwalimu.
Aina mbili ya mvua.
Umesema ya kwanza ni ile kuchipusha mimea, inafanya mimea iweze kumea. Vile vile kuna ile ambayo inafanya mavuno yaweze kukomaa. Kwa hivyo ni mambo mawili tofauti, lakini ni kitu kimoja mwalimu. Lakini yote kwa kazi yote ni kwa utukufu wa Mungu. Kazi kubwa ya Injili itafungwa kwa udhihirisho wa nguvu ya Mungu ambayo si pungufu ya ile iliyoonekana wakati wa kuifungua. Unabii uliotimizwa katika umwagaji wa mvua ya vuli wakati wa kufungua Injili utatimizwa tena katika umwagaji wa mvua ya masika wakati wa kufunga Injili.
Tungependa kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2.
Naam.
Nafikiri kuna jambo ambalo linafanyika hapo ili tuweze pia kuelewa wakati wa ni nini ambayo iliyokuwa inafanyika.
Matendo ya Mitume 2 ngapi mwalimu?
Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 4 lasemaje?
Matendo ya Mitume 2:1-4 nasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Hebu endelea, fungu la 11 ama la 41.
Kwa hivyo mwalimu, tunaona pale ambapo Yesu anaya kwenda mbinguni, pale kanisa lilipoanza mwalimu, tunaweza kuona mvua ya vuli ikianza pale ambapo katika kuleta kanisa lile ambalo lilikuwa limesalia pamoja, wanapokea Roho Mtakatifu ambaye wanakwenda kwa nguvu kuipeleka Injili mwalimu, kupeleka ujumbe.
Anakwenda mbinguni. Limesalia. Kuipeleka ujumbe.
42 inasema hivi, nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000 mwalimu.
Amina. Amina.
Kwa hivyo tunaona mazao fulani hapa kutokana
Mazao fulani. Roho.
na Roho Mtakatifu ambao walimiminiwa mwalimu. Sijui kama hili limetokea.
Nafikiria ndio hivyo, hilo ndio kitu ambayo na sisi pia hata ingawa tunazungumzia haya yote ni yale ambayo yalianza wakati ule na yanaendelea.
Naam.
Kwa hivyo hata sisi tuko kwenye hiyo safari.
Kwa hivyo inapaswa kuwa uzoefu wetu pia, isiwe tu ni mambo ambayo tunasoma hatujayapitia, hatuna uzoefu nayo, lakini tukijazwa na Roho Mtakatifu mwalimu, hautaficha, itakuwa bayana, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu
Basi. Hatutaficha. Itaweza kuonekana.
itaonekana mwalimu.
Itaweza kuonekana bila pingamizi. Na ndio sababu ningependa kuongezea hapo ya kwamba ukiweza kusoma yale maagizo ambayo Yesu aliachia wanafunzi wake kabla kuenda mbinguni, waliyafuata.
Naam. Naam.
Na vile waliyafuata hayo maagizo, tunapata kwamba kukawa na ile umoja na Roho Mtakatifu kufanya nini? Akaweza kuja ndani yao na akaweza kufanya makuu. Nasi pia vile vile yatupasa tuweze kufuata maagizo ambayo tunapata kwenye maandiko, na tuweze kufuata maandiko na kujua ni nani ambaye tunayemwabudu, basi Roho wake Mtakatifu ataweza kuja, tutaweza kumwagiwa Roho Mtakatifu na ataweza kufanya makuu ndani yetu jinsi alivyofanya wakati ule.
Kwa hivyo mwalimu, tunaona unabii ambao ulitolewa katika kitabu ni cha Yoeli 2:21-24 ukitimia katika siku ya Pentekoste mwalimu.
Amina.
Kwa hivyo Roho inaweza kuwazukia watu na wanaweza kufanya makuu mwalimu, wakawabatiza watu kabisa.
Makuu.
Mwalimu, siku ya Alhamisi ni kilio kikuu. Ni kumaanisha kuna kilio kidogo, ndiposa hiki kinakuwa kilio kikuu mwalimu, inakuwa vipi?
Kikuu. Wakati wa kilio kikuu, unajua Mtu anapolia, kuna ile kulia ya kawaida, lakini kuna kule kulia, sijui nisiweze kutumia lugha gani.
Naam. Mwalimu, unajua wakati mtu amelala na unataka kumgutusha kutoka usingizi, sidhani utaenda kumwambia amka amka. Sasa hiyo ndio kilio kikuu pale, lazima upaze sauti kama baragumu mwalimu.
Upaze sauti.
Kwa hivyo watu ambao wamelala, mwalimu, wakati kuna hatari pale unaipuliza, unasema kuna hatari mwalimu.
Hasa kabisa kama kuna hatari. Kuna hatari.
Kwa hivyo inakuwa ni kilio kikuu. Naam. Sijui kama tutasoma katika kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 14, tusome 8. 8 inasema, kisha malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Kumbuka katika masomo ambayo yamepita tuliweza kusema kwamba kuwanywesha mvinyo kunafanya watu waweze kuzisahau sheria na hukumu za Mungu.
Uasherati wake. Mvinyo.
Kwa hivyo mvinyo kazi yake ni kukulewesha, na unapolewa, ukisoma katika kitabu ni cha Mithali 31 1-4 kushuka, unapata kwamba mtu akilewa anazisahau sheria za Mungu na hukumu zake mwalimu.
Kukulewesha.
Kwa hivyo tunaona kuna mvinyo ambao watu wamepewa na wako katika Babeli mwalimu. Ukisoma katika kitabu sasa ni cha Ufunuo 18:1, 18:1 inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Wake.
Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaliona ni kwamba nchi inaangazwa na utukufu wake.
Inaangazwa na utukufu.
Ni kumaanisha kwamba katika Biblia malaika ni messenger. Messenger ni mtu ambaye anatumwa.
Ambaye anatumwa.
Kwa hivyo hawa ni mawakala wa Mungu ambao wametumwa kuweza kuleta utukufu katika nchi mwalimu.
Nchi.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Yote.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa hivyo Babeli imehusishwa na dhambi, Babeli imehusishwa na roho wachafu.
Uchafu.
Kwa hivyo Babeli ni mahali ambapo uwepo wa Mungu haupo, lakini pale kuna watu ambao watasikia sauti pale ambapo nuru ya Bwana itakapozuka katika 18, malaika pale ambapo ujumbe huu utaweza kupelekwa kwa sauti kuu ambao tunaita ni kilio kikuu mwalimu.
Haupo.
Kwa hivyo pale ambapo kilio hiki kinasikika, wale ambao watakuwa Babeli, wale ambao watasikia sauti hii na waweze kumfuata mwanakondoo popote endapo, wataweza kunusurika. Lakini wale ambao watafanya mioyo migumu wataweza kushiriki katika ghadhabu hii.
Katika ghadhabu.
Mwalimu.
Naona kuna mengi ambayo ya kuweza kujifunza hapa.
Naam.
Tunapozungumzia juu ya kilio kikuu. Na wakati huu ni wakati ambapo yatupasa tuweze kufungua macho yetu, tuweze kufungua masikio na tuweze kujua kwamba hali ya hatari imetangazwa. Tunazungumzia juu ya kilio kikuu. Mengi yanatendeka na kuna yale ambayo yanatendeka hata sisi wenyewe tumeweza kushuhudia. Yale ambayo za miaka za zamani hayakuwa yanatendeka, lakini siku hizi yanafanyika, ambayo tunasema kwamba ni kawaida. Maovu mengi ambayo siku hizi ni sawa, mtu akifanya ni sawa. Na nafikiri wengi wetu tumeweza kuyasikia. Kama hii ambayo nasema ati mwanaume analala na mwanaume mwenzake, sijui wake namna hiyo na namna hiyo. Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka ambayo yamekubalika. Hiyo ni uchafu ambayo tunaweza kuona kwenye Babeli. Na isitoshe tu, Ya kwamba tunapata ya kwamba watu wanaabudu miungu ambayo hatujawahi kuyasikia mpaka wa leo. Tunapata ya kwamba kila mtu sahizi hata uweze kuweza kumwelimisha ya kwamba yule mnyama ambaye tunayemsoma katika kitabu cha Ufunuo ambaye anakilishwa na ufalme wa Kirumi, jinsi ambavyo anatugandamisha, jinsi ambavyo ametumia uovu na uongo mwingi, tumeweza kuyakubali. Na haya yote kuna uchafu ambao unatendeka pale, ambapo sisi ambao tuko katikati ya haya yote yabidi ama yatupasa tuweze kuweza kujua ni wapi tunasimama. Ninapokumbuka kitabu cha Yohana 17, mahali ambapo napata ombi ambalo Yesu aliweza kuitoa. Aliomba akiambia Baba, usiweze kuwatoa hawa kutoka katika ulimwengu huu, bali waweze fanya nini?
Waweze kuwalinda.
Tuweze kuwalinda hapa.
Naam.
Kwa hivyo tunapokuwa miongoni mwa haya yanayotendeka, uchafu ambao unaofanyika, Mungu anaona na Mungu anajua, lakini yuko pale kuweza kutulinda.
Na tunapaswa kuwa nuru, kwa sababu tumeona katika Ufunuo 18 kuna nuru ambayo inaangaza. Kwa hivyo katika ulimwengu huu ambao umejaa giza, mwalimu, tunafaa kuwa nuru kuweza kuwamulikia wale ambao wako katika giza, ili pale ambapo wataweza kuona matendo yetu, pale ambapo wataweza kutuona sisi, tuweze kuwavuta kwa Yesu mwalimu.
Amina. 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 Kwa Yesu. Amina.
Hatupasi kuwavuta kwa sisi, tunawaelekeza kwa Yesu ambaye anaweza kuwaokoa mwalimu.
Kwa Yesu. Amina.
Na tunaona kwamba kuna kazi kubwa ya Injili. Kazi kubwa ya Injili itafungwa kwa udhihirisho wa nguvu ya Mungu ambayo sio pungufu ya ile iliyoonekana wakati wa kuifungua. Unabii uliotimizwa katika umwagaji wa mvua ya vuli wakati wa kufungua Injili utatimizwa tena katika umwagaji wa mvua ya masika wakati wa kufunga Injili.
Injili.
Mwalimu, kwa hivyo kile ambacho tunapaswa kufanya ni kuweza kukubali Roho Mtakatifu kuweza kututumia katika kupeleka ujumbe huu kote kote.
Tutumie.
Na vile kama vile ambavyo ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 24:14 ambayo inasema ujumbe huu utapelekwa kote kote, alafu baadaye kunakuwa na mwisho wa ulimwengu.
Uweze kote kote mwisho wa ulimwengu.
Kwa hivyo tuweze kukubali kuwa mawakala wa Mungu ili Roho Mtakatifu kututumia, tukaweza kufu wa Bwana, tukaweza kuangazia walio gizani waweze kuiona nuru ya Bwana Yesu Kristo mwalimu.
Amina. Amina. Amina.
Lakini iwapo sisi Mungu ametuweka tuweze kuwa taa, iwapo sisi ambao tumepewa kazi ya kupuliza baragumu kama vile umesema, iwapo tutapatia baragumu sauti ambayo haieleweki, watu hawatajua kuna hatari. Kwa hivyo tuweze kupatia baragumu sauti ambayo inaeleweka ili waliosinzia waweze kujua kuna hatari, tuweze kubeba silaha zetu, tuweze kukabiliana na shetani moja kwa moja mwalimu, tuweze kusonga mbele kwa sababu the marching orders zimeweza kupatianwa.
Waweze kuamka. Amina. Amina. Amina.
Kwa hivyo ni sisi kumfuata kamanda wetu ambaye ni Yesu Kristo mwalimu.
Amina. Amina. Amina.
Tukisonga, akisema songa unasonga mwalimu.
Amina. Tunasonga. Amina.
Asemi songa alafu unarudi nyuma, mambo yatakuwa mengine mwalimu.
Asifiwe.
Akisema songa tunasonga na yeye mwalimu.
Tunasonga. Amina.
Kwa hivyo hilo ndilo tumaini langu kwamba tutaweza kumfuata mwanakondoo popote aendapo, na pale ambapo anatoa amri tunaitekeleza mwalimu.
Yeah. Aendapo. Amina.
Na sasa amri imetolewa tuweze kupeleka ujumbe kote kote.
Kote kote.
Mwalimu, wewe ni nani ukatae? Na kamanda ashasema.
Hakuna. Amesema.
Mwalimu, wewe ukilala shauri yako, mimi niko tayari kupeleka.
Mimi niko tayari nami.
Natumai mnazidi kubarikiwa. Tutatamatisha ya somo la juma hili kwa ombi. Mwalimu, tubariki kwa ombi.
Mtakatifu aishie mahali pa juu, tunakushukuru kwa kuweza kutuongoza katika somo hili ambalo tumekuwa nalo. Na Baba, tunajua kwamba kuna mengi ambayo bado hatuyajui, na tunaomba ya kwamba hebu Roho Mtakatifu azidi kutuongezea.
Tuweze kujua zaidi na tuweze kuwa na msimamo, tuweze kusimama katika lile mwamba ambalo ni Yesu Kristo, tusiweze kutikisika kamwe. Tunapojitayarisha kwa ajili ya dhoruba ambayo inayokuja, Baba, tunaomba kwamba msingi wetu uweze kuwa imara. Wakati huu tunaombea kila mmoja ambaye amekuwa anasikiza, kila familia ambao wanatafuta ukweli. Baba, hebu uweze kuongoza katika ukweli na uweze kujitayarisha kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Hebu sote utupatie nguvu ya kuweza kuliangaza neno lako ulimwengu kote kote jinsi ulivyoamuru, na yote yaweze kutendeka jinsi mapenzi yako yalivyo, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amina.
Amina.